Habari, karibu tena kwenye channel yetu, na kama ndo mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini vile vile usisahau kubonyeza kikengele ili usipitwe na video yetu yoyote kila tunapoposti. Kumbuka tu tunaposti video mpya mara 2 mpaka 3 kwa wiki. Kwa hiyo kubonyeza kikengele ni sehemu muhimu sana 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 ili uweze kuwa notified. Na leo tunaenda kuonyesha jinsi ya kupika vibibi au mikate ya mchele, mikate ya chila, mirahisi na mitamu sana. Tafadhali ungana nasi mwanzo mpaka mwisho. Kwa mahitaji tutahitaji mchele. Huu ni mchele nusu kilo tu. Tumeuchambua vizuri, tukauosha na kuuloweka kwa usiku mzima. Kwa hiyo utaloweka kutokana na muda ambao unakuruhusu wewe, lakini mimi nimetumia usiku mzima. Kisha nitahitaji mayai mawili ambayo sijayatoa kwenye friji, haya yako katika joto la kawaida. Nitaweka mchele wangu katika blender, kisha nitaongeza unga wa ngano kikombe kimoja sawa sawa na grams 120. Nitaongeza iliki kijiko kimoja cha chakula, lakini vile vile nitaongeza sukari vijiko 4. Kwa mimi nimeweka vijiko 5 vya chakula, ila sukari ni kutokana na upenzi wako, kiwango ambacho wewe unapendelea. Unaweza kuongeza zaidi au kupunguza zaidi. Unaweza kusisahau tafadhali kusubscribe, ni muhimu sana, lakini vile vile kubonyeza kikengele kama umekwisha kusubscribe, ni support yenu kubwa sana. Na kisha baada hapo nitaenda kuongeza mayai. Kumbuka hivi vyote tunavyoongeza katika blender. Nitaongeza hamira kijiko kimoja cha chakula, na kisha nitaongeza baking powder kijiko kimoja cha chai. Nitaongeza tui langu la nazi nusu lita, na hili ni tui lile la kwanza tu la mwanzo, kwa hiyo nitaweka nusu lita, kisha nitachanganya na kuweza kwenda kuiblend. Kwa kiwango cha tui la nazi, au kama utatumia maziwa au maji pengine, kiwango cha hapa nimetumia nusu lita kutokana na ulaini ambao ulikuwa umeshakuwa katika mchele wangu, lakini vile vile kwa mayai ambayo nimeongeza. Unaweza kaongeza kiwango hicho au ukapunguza kutokana na mchele wako ulilainika kwa kiasi gani, lakini vile vile mchele inatofautiana katika kupokea maji, mingine inanyonya zaidi, lakini mingine inatumia kiasi cha kidogo. Kwa hiyo nitamimina katika chombo changu kingine kama bakuli au sufuria, na mchanganyiko wako utakuwa uwe katika wepesi huo. Usiwe mzito sana wala usiwe mwepesi sana. Utafunika na kuacha uumuke ndani ya dakika 60, au inategemea na eneo ulilopo, pengine unaweza ukawahi kuumuka mapema zaidi. Cha msingi uumuke na kuwa kama mara mbili. Utachanganya kutoa hewa ambayo imejikusanya, lakini vile vile utaongeza chumvi kijiko kimoja cha chai. Chumvi ni muhimu sana, wengine hawaweki, lakini ukiweka chumvi inakuwa ina ladha nzuri zaidi. Kwa hiyo utachanganya chumvi yako vizuri na kisha utaenda kuweka pani yako katika sufuria tayari kwa ajili ya kukaanga. Utaweka pani yako, kama una non-stick pan ni nzuri zaidi, na ikiwa ni nzito ni nzuri zaidi. Moto utakuwa ni mdogo sana, huu sio ule moto wa kati wala sio moto mkubwa, huu ni moto mdogo. Leo nimeweka vijiko 3, lakini unaweza kuweka pungufu au kazidisha vile vile kutokana na unene unaopendelea wewe. Leo nimependa viwe vya size ya kati, kwa hiyo nimeweka vijiko 3 vya size ya kati. Nitaweka katika pani yangu, sitaweka mafuta na nitafunika kwa ndani ya dakika 2 mpaka 3. Unaona juu patakuwa pamekauka na panakuwa pametengeneza vitobotobo. Hiyo vitobotobo ndio inaonyesha kwamba mkate wako umeiva vizuri, lakini kwa wakati huu ukigeuza kwa upande wa chini utakuta na wenyewe umekuwa na rangi ya brown. Hiyo rangi inaonyesha mkate wako kwa chini na wenyewe umeiva vizuri. Utageuza na kisha utafunika tena na kupika kwa dakika 1 ili na upande wa chini na wenyewe uwe na rangi nzuri ya brown. Vile vile sio lazima sana kugeuza, unaweza ukaamua pale pale kwa wale ambao hawapendi rangi ya brown kwa juu, unaweza ukaacha vile vile ikabaki rangi nyeupe, bado sio tatizo kwa sababu tayari mpaka hapo mkate wako unakuwa umeiva. Nadhani ukiangalia kibibi chetu kimetoka vizuri, kina rangi nzuri, rangi ya brown kote juu na chini. Ila kama sio mpenzi, nimesema sio lazima sana kugeuza, unaweza ukaacha kwa upande ule mmoja tu, kibibi chako kinakuwa tayari na kimeiva kabisa. Kwa hiyo utarudia process hizo hizo kwa mchanganyiko wetu wote uliobaki. Kumbuka tu pika katika moto wa chini, havihitaji moto mkubwa, ni moto wa chini. Huhitaji mafuta kama pani yako ni nzito na kama pani yako ni non-stick. Ikitokea kwamba pani yako sio non-stick, utaweka mafuta kidogo sana, unaweza ukayapaka katika sponji na kisha ukamimina mchanganyiko wako. Funika kwa dakika 2 upande wa chini uive, na utaona umetengeneza vidotidoti. Nikukumbushe tu unaweza kusaidia kukuza channel hii kwa kulike video hii na video zetu nyingine, kwa kusubscribe ni support yenu kubwa sana, lakini kwa kushare.
Na ndugu na jamaa na marafiki. Ni sapoti kubwa sana sana sana. Ukiangalia vibibi vyetu vimeiva vizuri, ni vilaini, unaweza ukavikunja, ni vilaini sana sana sana. Havipasuki pasuki. Tazama, naweza kuvikunja kwa design yoyote na vinakunjika vizuri. Ukivipasua ndani vimechambuka, vimeiva vizuri sana. Unaweza ukalia kwa chochote kile, kwa roast yoyote ile, ni vitamu sana sana sana. Tafadhali usisite kujaribu pishi hili na mapishi mengine yanaonekana katika page yako.